Yes, karibu sana mpenzi mtazamaji wa Kiraka Online TV katika taarifa zetu za kila siku ambazo tunazisogeza karibu yako kupitia Kiraka Online TV kuhusiana pia na taarifa mbalimbali za usajili hapa nchini Tanzania, kuhusiana pia na vilabu mbalimbali. Kumbukwe msimu wa ligi kuu 2024-25 umetamatika, tetesi mbalimbali zikizungumzwa na taarifa ambayo nilikusogezea jana kumuhusu Mohamed Doumbia ambaye ni mwa Ivory Coast ambaye yeye ameshamalizana na Young Africans. Sasa taarifa nyingine kwa uso pia Yanga wako kwenye hatua za mwisho za kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa Ivory Coast Celestine Ecua. Mwamba huyu ambaye amekuwa na mchezo bora, amekuwa na kiwango bora msimu huu akiwa na ASEC Mimosas na anaweza akacheza Yanga msimu ujao. Mchango wake katika klabu yake ya sasa ya ASEC Mimosas amekuwa ni mkubwa akitokea kwa mkopo kutokea klabu ya Zoman FC, na msimu huu amecheza jumla michezo 27 akifunga mabao 13 na kutoa pasi saidizi za magoli yani assist 10. Kwenye michuano ya CAF kwa msimu huu Celestine Ecua amekuwa na msimu bora sana akiwa na ASEC Mimosas akifunga mabao mawili katika michezo minne ambayo ameitumikia ASEC Mimosas kwa msimu huu. Jumla kafunga mabao ama ametoa mchango wa mabao 25 kwenye kikosi cha ASEC Mimosas cha pale nchini Ivory Coast. Taarifa zinasema Young Africans wako katika hatua za mwisho kuweza kumpata kiungo huyo mshambuliaji ambaye anatumia zaidi mguu wa kushoto. Pengine wanaamini kwamba huenda kaja kawa mbadala sahihi wa mtu kama Stephane Aziz Ki ambaye ameondoka hapo Jangwani na amekuwa akivaa jezi nambari 9 pale katika klabu ya ASEC Mimosas akitokea pale Zoman FC. Ikufikia hivyo mwanamichezo, na mimi ni kusihi tuendelea kusubscribe, kuview na kushare ili uweze kuwa karibu na taarifa zetu ambazo tutaziweka karibu.